Na ripoti kutokea hapa station tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Kesho Young Africans anashuka dimba la Azam Complex. Awali ilikuwa dimba la Benjamin William Mkapa, lakini mchezo wa opening ceremony utachezewa pale katika uwanja wa Azam Complex. Kwa wanarambalamba katika miliki yao wanakwenda kushuhudia mechi ya ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Young Africans versus Vital'O. Lakini usisahau kuwa weekend ya tarehe 25 yule Leonel Christian Ateba atakuwepo uwanja wa KMC Kino Boys. Mwenyewe Ahmed Ally anakuambia hiyo ni weka mbali na watoto. Ana uwezo wa kupiga shuti nyavu zikachanika, mpira ukaukuta kule Mwenge ITV. Ndugu yangu MZEE Masatu, waligani umeamkaje?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia afya njema, tuko kwenye maeneo yetu ya kujidai. Nimshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, kipenzi cha Watanzania. Sisi tupo, tuko imara. Ni sahihi ndugu zetu wana mechi za awali, ni timu miongoni mwa timu ndogo, nao wamo pamoja wanatafuta ukubwa mkubwa, lakini sisi tunajua level yao ilivyo. Wameomba uwanja wa Benjamin William Mkapa, serikali ya Mama Samia kipenzi chetu haina hiana, wakapewa uwanja. Mwisho wa siku wamejitathmini wenyewe, sababu Yanga kama bendi ya msondo inapiga, wanaoitikia ni wengi zaidi kuliko wanaocheza. Wamepewa uwanja, wamejitathmini, wao sio watu wa mpira, ni watu wa bure. Wameona wadhalilika, wameamua kuomba kutena ku withdraw kwenda Chamazi, ndio kwenye type yao kwenda kucheza watu wa 2000, 1500.
Taarifa zimekufikia kuwa wameomba uwanja wa Azam Complex,
Waliomba kwanza Benjamin Mkapa waionyeshe kwamba Afrika kwamba na wao wapo, lakini baada ya kukaa kujitazama kujua hali yao halisi ilivyo, wameamua kuona hawawezi yale maji marefu ya Benjamin Mkapa.
kwamba ile rekodi ya African Football League iliyofanywa na Simba Sports kwenye mechi ya ufunguzi inaweza isiwe vile ambavyo ilikuwa kipindi hicho,
Sio ufunguzi tu. Role model mpira Tanzania mwenye uwezo kufanya maajabu ni Simba peke yake. Mimi nakueleza ni timu pekee Afrika yenye uwezo kujaza mashabiki viwanja vyote vya Afrika ni Simba Sports Club. Sio Tanzania, sio nje ya Tanzania. Wao wameukimbia uwanja wa nyumbani kwao Benjamin, serikali wameiomba imewapa uwanja. Mwisho wa siku wamekimbia tena, wameiomba serikali, hapana, tunakwenda kwa mzee Bakhresa, ndio kwenye size yetu ya watu 1500. Wako Chamazi kesho kule wanaburuzana kule.
kwamba idadi ya watu watakao kwenda Azam wana uwezo wa kuonyesha kuwa uwanja umejaa kulikoni wakiwa Benjamin Mkapa.
Brother, hiyo Chamazi yenyewe tegemea kutoa tiketi bure watu wakajae. Ndio type ya Yanga. Hiyo baada ya kununua tiketi kujaza uwanja Yanga mfumo wao hawana.
Kwa Yanga wamezoea kuingizwa bure.
Bure hata huko Chamazi bado wasema watu wanatafuta viongozi wape tiketi bure. Ndivyo walivyowalea wa mashabiki wao. Juzi Simba imepata hela nyingi sana kati ya KMC na Simba na Tabora ndani ya KMC. Watu wanne 60,000. Watu 10 laki. Walijaa watu wangapi pale?
Uwanja mdogo ule.
Ndio nakwambia, lakini kwa 10,000 15,000 Simba kapata kuliko Chamazi. Chamazi watu wanaingia bure. Ndio mfumo wa Yanga uliotengeneza mashabiki wao. Lakini hapo wanajitangaza wao ni wakubwa. Wao kuna mkubwa anataka bure.
Kwa level ya ukubwa wao unaona hawajafika.
Bado kabisa, bado. Yani Yanga yuko chini bado. Analazimisha. Yanga kama yuko kama nini huyu Kiboko. Kiboko mwanae wa kiume anajaribu zile nyayo kuona je zinafiti kama za baba yake na yeye aanze vurugu. Kwa hiyo Yanga bado anapima nyayo kwamba nyayo zangu zinafikia kwa baba. Sio, umeelewa? Yanga ni timu ya kawaida, ni timu ndogo, wanatengenezea maneno ya mitaani yasiyofaa, lakini ndo mitazamo mpira haifanani, tuko sambamba.
Wapo klabu bingwa na kauli ya rais wao walisema kila kombe litakalo kuwa mbele yao basi watatamani liwe sehemu yao kwa maana ya kushinda kombe hilo. Kwenye michuano ya klabu bingwa amezungumza tena kusema kwa sasa hivi ni mapema kutaka ubingwa wa klabu bingwa. Nini unang'amua kwenye kauli hizo ambazo inazungumzwa baadaye inatenguliwa, inazungumzwa baadaye inatenguliwa?
Ndio Yanga ilivyotengenezwa, kwa sababu Yanga wanasahau hata kama mbuyu ulianza kama mchicha, lakini wanataka moja kwa moja wawe mbuyu. Ni jambo ambalo lisiowezekana. Injinia anajua process za mpira zilivyo, lakini anawaambia wana Yanga hali halisi ilivyo kwamba Kwenda kila kikombe kuchukua, wanajua. Juzi nimeona nani, niliwaambia mimi watu wengi wakaniona mimi sina nani. Nani mwalimu wao wa mwanzo yule, nani yule?
Nasreddine Nabi.
Nabi. Si juzi alikuwa Jangwani pale.
Naam.
Alifuata nini? Tuseme.
Hatuelewi nini alifuata. Wewe unaelewa
Nitafute nje ya mic nikwambie. Zile goli nne zile ndio zimemleta hapa.
Goli nne zimemleta hapa.
Baze. Sisi wote tunawajua.
Tupe kodi, sisi hatufahamu nini ambacho kimemleta Jangwani.
Mimi
Umezungumza mbele ya halaiki hapa stesheni na watazamaji pia wanakutazama.
najua
Kwa faida, tuambie nini unachokijua.
ana mapenzi na Yanga. Nabi ana mapenzi na Yanga.
Kwa hiyo zile nne unataka kuzungumza.
Nabi, sasa timu yake ataizalilisha vipi? Tukiwaambia wale wametengeneza goli zote nne wao wenyewe. Hakuna goli Yanga iliyotengeneza katika nne wakasema sisi tumetengeneza sisi wenyewe. Alipata goli moja wametengeneza wenyewe. Nabi kaja kudhibitisha kwamba mimi niko kwenye klabu yangu nimekuja kutembea kuja kulala. Ana mapenzi na Yanga. Hapo kuna nini hapo?
Simba ipo mikono salama na Murtaza Ali Mangungu. Kauli ambayo ameizungumza upande wa pili rais wa Young Africans. Ilikuwa ni mind game au ni kweli Simba ipo mikono salama?
Na Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba na siwezi kuitirafiana na katiba ya klabu ya Simba. Kwa hiyo Alisa alichokizungumza yuko sahihi. Yeye ni kiongozi wetu na Simba yuko mikono salama.
Kwa unaunga mkono.
Naunga mkono hoja, wala sina shida. Mangungu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba kwa mujibu wa katiba ya klabu ya Simba na sisi ndio tuliyomchagua. Kwa hiyo injinia kumsifia kiongozi wetu ni jambo jema.
Umeunga hoja mkono. Twende kwenye hoja nyingine. Clatous Chota Chama baada ya kuongezwa kusainiwa na Young Africans, kuna ofa zilikuwa zinamjia. Ofa hizo hazijatajwa, ila ilikuwa ni fedha nyingi ambayo iliwekwa mezani kulikoni ile Young Africans. Ila yeye amechagua kwenda kucheza eneo ambalo anaona ni sehemu ya kumalizia career yake ya mpira. Hili liko vipi? Simba pengine ilikuwa ni miongoni mwa wale ambao waliongeza mpunga kumbakisha Clatous Chota Chama.
Hapana. Hilo ni jambo linalotengenezwa kumtengenezea jina Chama na kumrejesha kwenye kiwango chake, kwa sababu Chama sasa hivi amekuwa kama fisi, anasubiri dakika 15 dakika 20 acheze. Lakini ukweli sisi hatukumhitaji Chama. Na Yanga kama wangemhitaji Chama, Yanga wangemchukua akiwa na umri ambao unastahili kucheza. Blaza, miaka 34, 32 anapofika kwenye level ya mpira kwenye vilabu vikubwa wewe unakuwa upo. Narudia kusema leo Ronaldo yuko wapi? Leo Messi yuko wapi? Kwa nini hawapo kwenye vilabu hivyo walivyoanza navyo hivyo wapo? Kwa hiyo kuna age inapofika mtu lazima ukatafuta nani timu ya kwenda kurelax kutokana na nguvu kazi utakayoitumia kwenye timu kubwa. Kwa hiyo huko aliko hiyo wanatengeneza ni maneno. Chama sisi hatukumhitaji kabisa. Kabisa Simba hatukumhitaji.
Lakini
Katufanyia ya kwake aliyokuja na umri wake uliostahili kucheza Simba, kafanyia kazi umeisha. Hakuna striker bora katika kwetu kama John Bocco yuko wapi?
JKT
Kwa nini?
kwa sababu amekwenda kutumikia kule.
Age imeshafika, lazima utafute timu ndogo ya kwenda kumalizia mpira wako. Sio unaelewa?
Kwa hiyo kuna timu ambazo unakwenda kwa ajili ya kustafu.
Si ndio umri? Kwa sababu ukisha zaidi ya miaka 34 duniani na kusajili nani? Naambia na kusajili nani?
Sasa Bocco kasajiliwa JKT, Chama kaenda Yanga.
Ndio timu kama zile zinataka zipate wachezaji, zile timu ndogo, wachezaji ambao wakongwe wa kuweza kuziimarisha. Unapofikiria kwamba John Bocco atacheza kama alivyokuwa anacheza Simba, ana ushindani gani pale? Anatafuta nini John Bocco pale? JKT haitafuti ubingwa, JKT haitafuti kushiriki kila ubingwa, JKT haitafuti kushiriki Afrika Mashariki. JKT ipo kwa ajili ya kunogesha kwenye ligi na kujitengeneza afya kama timu ya JKT.
Maamuzi ya matokeo mazuri yalikuwa miguuni mwa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha Simba Sports.
Na ni kweli, kwa sababu ndio ilikuwa ni wajibu wake na alikuwa ni mwajiri wa Simba kwa age aliyokuwa nayo. Kwa sisi kitu kilichomchukulia Chama kuja kufanya alitimiza kwa 100% kama mwajiri wa Simba na kwa umri sahihi aliyokuwa nao. Baada ya kuona umri umeenda, haya tuweze kuyapata, akaambia tafuta timu nyingine.
Kwa hiyo naungana hoja mkono na Engineer Hersi kuwa yeye ndio alikuwa anaibeba mabegani Simba Sports. Akiamka vibaya timu inafanya vibaya, akiwa vizuri timu inafanya vizuri.
Inawezekana Hersi naye kachemka, hajui historia ya Simba au haijui historia ya Yanga, anaiongoza tu. Simba imeanza kuwika tangu 74, huenda yeye hata kuzaliwa bado engineer.
Halisi Simba inaichukua bara la Afrika kuitia mkononi, hasa haijazaliwa maskini wa Mungu. Inawezekana Simba kawa haijui. Chama kaikuta Simba ishacheza fainali ya kombe la shirikisho. Ni miongoni mwa vitu ambavyo Chama amekuja kufanya vimeshafanya. Simba imeshacheza nusu fainali 74. Chama hajafika kwenye rekodi hiyo mpaka anatoka, hajazaliwa. Naelewa? Simba inakwenda kufanya matukio makubwa ndani ya Zambia, ndani ya Ghana. Chama hajazaliwa. Unaelewa? Chama kusema kwamba Simba kaibeba, hapana. Simba Chama amekuja kama mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine, katukuta tunaanza kwenye program ya kutaka kuelekea kwenye mafanikio. Hatuwezi kumkataa Chama, alifanya kwa kile kwa umri tuliokuwa tunahitaji sahihi. Kama leo unamuona Jean Charles Ahoua, kama unavyomuona Steven Mukwala, kama unavyomuona Okejepha, kama unavyomuona Ferdinand Debora. Ikifika age ambayo Simba itaona kwamba nguvu yao imefika, wataondoka. Nitajie mchezaji yote duniani ambaye amesajiliwa na klabu anazeekea pale, amekuwa babu, anacheza mpaka sasa hivi. Nitajie timu moja.
Itakuwa ngumu kumtaja mchezaji.
Basi ndio mfumo wa mpira ilivyo, kwamba age inapofikia 30 watu wanafunga faili lako, wanakuambia sogea pembeni, tafuta mtu mwenye nguvu kazi yenye umri mdogo.
Nimekuwa nikiona midahalo na maandiko tofauti tofauti kutoka kwa wataalamu wa mpira na wanawaweka wachezaji wa Simba Sports baadhi yao kuwa ni wachezaji ama ni sajili ambazo zimefeli, yani wanazionelea hivyo. Natamani kusikia kutoka kwako, kwa nini inakuwa ni haraka zaidi kuwaingiza kwenye huo mfumo kuwa kuna baadhi ya wachezaji wa Simba Sports bado hawajawa vizuri, kwamba mchezaji mzuri asubiri muda ili akliki kwenye timu?
Haya amekwambia nani kwenye mpira yako hivyo Jafet? Jafet, hizi ni propaganda zinatengenezwa kuwatoa kwenye mchezo wachezaji wetu. Wachezaji wetu wengi zaidi ya wachezaji 13 hata siku 30 ndani ya Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania bado. Na kama unaona wanafananisha na wachezaji wa Yanga, tayari wachezaji wa Simba wana kitu. Si unaelewa? Anayekwambia wachezaji wa Simba wamefeli, huyo tayari kashaanza kuingia ubaridi, tayari alishaanza kuona wachezaji wa Simba wana nini?
Wana kitu.
Wana kitu. Kwa sababu mtu ana siku 30 unamzungumzia leo kumpa kwamba afanane performance ya mtu aliyekaa Tanzania mwaka mzima. Kwenye fomu la mpira jambo hilo lipo. Anaambia mchezaji gani anayekuja moja kwa moja akaingia kwenye kikosi kwa 100% kwamba akawa vizuri. Duniani tunaona usajili ni kamari, si ndio? Na wachezaji wanatakiwa kupewa muda. Moja, wanaweza kukuta wanatoka nchi mbalimbali, chakula cha Tanzania wakijui, hali ya hewa Tanzania kule, mazingira ya Tanzania wajui. Lakini leo wana siku 30 ndani ya Tanzania, kuna kitu wanatupa. Kwa hiyo ukiona wachezaji wa Simba wanafananishwa na wachezaji wengine, wachezaji wa Simba ni bora.
Sasa hivi umefahamu mbivu na mbichi kwenye idara ya habari.
Mimi nilijua mapema, nafikiri nilikwambia. Mimi najua injinia safu yake ya ulinzi ya nani ya utendaji wa kazi wa Yanga hawezi kufanya kazi na Haji.
Kwa nini?
Bana, watu wa bara wana akili sana. Alice mtu wa bara ana akili sana.
Yaani kwa nini unaweka nadharia hiyo kuwa Hersi na Manara hawawezi wakafanya kazi pamoja?
Mimi najua. Sikia mafahali wawili hawakai zizi moja.
Fahari ni mmoja pale, rais wa klabu.
Yule naye hawezi kukubali kuwa chini ya mtu, wewe mzao ndio mwenye Dar es Salaam yake, anakubali vipi?
Sasa yeye sio rais wa klabu, nani ana nguvu ya wengi?
Ndio hiyo sasa, na ndio maana ameamua kukaa kimya, kukaa pembeni, anafanya shughuli zake, biashara zake. Kwani lazima maisha yako Yanga tu?
Yupo Young Africans, ni mwanachama.
Ni mwanachama kawaida kama wanachama wengine, kama alivyokuwa Juma, kama alivyokuwa Dosa, si wanachama wa Yanga. Kuna mwingine huyu hapa nani, Salumu, wanachama wa Yanga, apige kelele huku pembeni, lakini sio ndani ya dimba la katikati la uongozi. Na msafu ya injinia anajua mwenyewe.
Yaani hili swala injinia kusema kuwa ni mwanachama wa klabu ya Young Africans na yeye kutuambia ni msemaji wa klabu ya Young Africans, pengine limeleta mkanganyiko kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans, wanashindwa waelewe wakae wapi kwenye wanachama.
Sasa ndio ujue hapa mafahali wawili hawakai zizi moja. Umeona sasa majibu unapata? Mafahali wawili hawakai zizi moja. Hapo peke yake tu ishaanza hapo picha peke yake umeiona hapo. Unaona semaje hapo? Ali kama ndio manager habari wa Young African. Mwenye klabu yake kashasema, si ndio? Sasa wewe ukisema wewe ndio bosi wa watu wote pale, alafu wewe anayebeba majukumu pale anasema wewe ni mwanachama wa kawaida, mnaweza kukaa sehemu moja?
Safari si yule ambaye amesema kwamba ni mwanachama?
Yeye ndio kashazungumza kwamba huyu ni mwanachama mwenzetu kama wanachama wengine, kama alivyokuwa Magoma, wote ni wanachama wa Yanga.